Hamjambo, hamjambo, hamjambo wapenzi watazamaji, na karibuni katika kipindi cha uchambuzi wa wahariri, kipindi ambacho kinakujia kila siku hapa ZBC, pamoja na mambo mengine kuchambua baadhi ya matukio muhimu ambayo zaidi yametokea hapa nchini. Tutaangalia pia yametokea Tanzania, Afrika na duniani kwa ujumla. Kama tujuavyo, waandishi wa habari tumekuwa tukitoa mchango mkubwa kwa jamii. Sasa katika studio na Rashid Omar, yeye ni mwalimu katika chuo cha uandishi wa habari cha Zanzibar, pamoja na Makame Abdalla Seti, yeye ni mtangazaji kutoka ZBC Radio. Kwanza wachambuzi, karibuni.
Asante.
Asante sana.
Mada yetu ya leo tutakayojadili ni mchango wa waandishi wa habari katika masuala mbalimbali ya kijamii. Je, yale ambayo waandishi wa habari wanayoyaeleza yanatekelezwa? Je, kweli waandishi wa habari wamekuwa Waingereza wanaita watchdog, waangalizi kwa jicho kali na kupeleka yale masuala kwa jamii na wahusika wakatekeleza. Je, hapa kwetu Zanzibar yanafanyika hayo? Makame Abdalla amechambua kwa muda mrefu. Rashid yuko kwenye nasari ya kutengeneza waandishi wa habari. Makame, ungeanza, lakini kabla ya kufika mbali nakumbuka maelezo yako baada ya habari ambayo yanaendelea hadi sasa. Unasema kwa kukaza sauti kwamba daladala lazima zifike hospitali ya Mnazi Mmoja. Umesema sana kwa sauti, waliojenga kwenye vyanzo vya maji hatua zichukuliwe. Kama kwamba haikutosha, umekaza sauti kubwa sana kusema wale ambao wanajenga katika maeneo yasiyofaa, zile biashara holela zinazochangia maradhi zipigwe marufuku. Lakini hebu tueleze hali ikoje kwa kile ambacho unakieleza.
Asante sana Yusuf. Kwa ufupi tunachoweza tukasema ni kwamba ujumbe unafika. Sasa namna ya utekelezaji ndio kidogo unakuwa na matatizo, na kuna baadhi ya maeneo wananchi wenyewe kwa kusikia wanajirekebisha na wanafuata, lakini sasa kuna baadhi ya mambo yako katika mamlaka za ambayo watendaji inabidi kusimamia na kuyashughulikia, kwa sababu mathalan hakuna mtu ambaye haoni umuhimu wa kituo cha daladala cha hospitali ya Mnazi Mmoja. Kila mmoja anauona, lakini je, watekelezaji, wafanyaji kwa maana ya madereva na matingo? Na inachosangaza kwamba sheria au kanuni na taratibu zimewekwa. Tunakwenda kusajili gari linataka kutoa huduma ya daladala, kuna vituo kutoka sasa iweje kwamba watu tu wakatae tu kufika katika maeneo? Sasa hili linataka msukumo. Kwa hiyo tunasema wapo wanatekeleza na tunasikia wanaambizana, wengine tunakula tunanyoshewa vidole, Makame leo umesema hiki, lakini ni kusema sisi ni wajibu wetu, na hasa kwa lile ambalo linaweza likasaidia wananchi na taifa kwa jumla. Kwa hiyo sisi hatuchelei kusema pale ambapo tunaona tunasema, na kwa nia njema tutaendelea kusema, lakini kwa kweli utekelezaji ndio unakuwa mdogo. Alafu inafurahisha kwa sababu wananchi mnapokutana nao wanasema asante sana bwana, tunakupongeza umefanya, lakini ndio umeyazungumza tu yale, hakuna hatua yoyote ambayo unaweza kuchukuliwa. Lakini ni aibu, kashfa, fedheha, kwa maana ya kwamba vyombo vipo, miongozo ipo, taratibu zipo, sheria na kanuni zipo, halafu ile inauma sana. Na pale tunaposema kwamba tunataka mabadiliko, tunadai mabadiliko, mabadiliko yanaanza kwa mtu mwenyewe binafsi. Mimi leo ukiniambia kwamba nimepanda daladala, naweza nikawa mkali sana na si mara moja wala mbili nimejaribu kufanya hivyo. Nimeambiwa teremka, nasema hapa siteremki.
Haidhuru nitapelekwa na maneno ya juu ya ufidhuli, ujuvi, lakini ninamshikilia kondakta na dereva na utanipeleka. Kwa hiyo na wananchi wenyewe wawe na msimamo huo, wakielewa taratibu, kanuni. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho naweza nikasema kwamba yapo tunayazungumza.